Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika kaunti ya Kisumu Nyakach, katika sub Pap-Onditi, na tuko katika Masjid Ahmad. Tuna furaha kubwa leo kupata wageni watukufu, wageni ambao kwamba wa kutoka Coast. Kazi yao kubwa ni kazi ya kutangaza amani katika nchi na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutangaza jina la Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli alayhi wa ala alihi.
Msafara huu umeanza kutoka Coast, kaunti ya Kilifi, wakaja mpaka Voi, tukaingia katika kaunti ya Kitui, tukitoka Kitui tukaingia kaunti ya Nakuru, jana tukaenda tukalala Eldama Ravine, na leo tumeondoka kuja katika kaunti ya Kisumu. Na wakitoka hapa msafara unaendelea kwenda Kisumu, kesho utakuwa Kakamega, Bungoma, Mumias, utamalizikia na Busia, kisha Wednesday wataingia Uganda. Na Uganda kuna sehemu tofauti tofauti, Ware, Soroti na Jinja mpaka Kampala, kisha itakuwa ni kurudi zao Coast. Kwa hivyo ni furaha kubwa sisi tuliobahatika watu wa Pap-Onditi kupata wageni watukufu kama hawa ambao kwamba wanatembea nchi tofauti tofauti katika kutangaza amani, na leo alhamdulillah wako na sisi. Na pia tukieleza wageni, tuko na wazee wetu Alhabib Jafar, tuko na wazee wetu ndio kama ni machifu wetu hapo kwamba wanashirikiana na Chief Shamsuddin, wote wale ni wenzake katika kazi. Tumefurahika sana kuja kutujoin sisi, tuwakaribisha, asanteni sana kwa ujio wenu. Kwa hivyo taratibu itakuwa ni ndogo sana bila kuchelewesha watu. Kutakuwa na mazungumzo kwa mzee wetu shekhe letu, atueleze kidogo mazungumzo. Baada ya kumaliza inshallah tutafanya dua ya mmoja wetu katika watu waliotangulia, na tutaombea Mungu wenzetu wote waliotangulia katika maisha ya akhira. Inshallah tukimaliza tutakuwa ni tabarruk, na baada ya tabarruk itakuwa ni taharruk. Tafadhali mashkura. Inshallah shekhe letu amemtegua mwanafunzi wake, huyu ndo mwanafunzi wake wa kwanza ambao kwamba pia ni profesa katika kadhi ya kaunti ya Makueni. Mtu yote akienda kaunti ya Makueni, especially Makindu Jamia, kwa hivyo kifika pale atakupokea yeye kwa mapana marefu. Uwe ni Muislamu ni Mkristo, yeye ndio kadhi wetu wa pale. Kwa hivyo inshallah ndio mwanafunzi wa kwanza wa shekhe letu. Kwa hivyo ataanza yeye kisha atamkaribisha inshallah. Tafadhali.
تفضل بروفيسور.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote, pia kuweza kufika hapa Pap-Onditi katika msikiti hunu ambao Masjid Ahmad kwa ndugu yetu Bui Ustadh Awad. Naona nivalisha kofia nyingine baada ya kofia nilizokuwa nazo, amenipa ya uprofesa pia.
Baraka inshallah.
Inshallah pia ya kuongezea inshallah.
Bifadlillah.
Bila kutawilisha, alikuwa tushikize shekhe letu baraka yetu, lakini kwa sababu ya ishara kuwa na mimi nizungumze. Alhamdulillah, hii ni neema kuweza kukusanyika namna hii, ni neema katika neema za Uislamu, na Uislamu haumwati mtu. Uislamu ni dini ambayo kwamba ya amani, ni dini ambayo kwamba ya umoja, ni dini ya istislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
alipokuwa yuko zake katika kuingia Madina, kitu cha kwanza akatumwa mmoja Yahudi akasema, ngoja nende nikamwangalie Muhammad yuwasema nini, yuwaambia watu nini, yuwaamrisha watu kitu gani. Akaenda akamsikiza katika lecture zake anazozungumza, kisha akarudi kwa watu wake. Kitu alichowaambia watu wake, akawaambia, nimemsikia Muhammad akisema maneno makubwa sana. Katika maneno aliyokuwa akiambia watu katika kuwahubiria, akawaambia, ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wan-nasu niyam, akiwaambia watu maneno ya amani. Na ndio alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si fikra kwa kuwa Uislamu ulikuja kupitia kupigana, kupitia panga, kupitia kumwaga damu, kupitia njia ambazo zisokuwa la. Mtume aliuleta Uislamu, Mtume Muhammad, kupitia amani. Angalia Nabii Isa ambao ni Yesu. Nabii Isa alipokuwa yuwaondoka yuenda zake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, aliwaambia watu wake, akawaambia jamaa, mimi naondoka, lakini nawaatia au nawabashiria, wa ubashiru, nasema ubashiru birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Aondoka asema, lakini nawaatia salamu kwa kuwa kuna mtu ambao nambashiria, mtume mwenzangu atakuja, jina lake aitwa Ahmad. Ahmad. Kwa hivyo na sisi tumekusanya yote mawili, tuko katika Masjid Ahmad, msikiti ambao kwamba jina la Mtume Muhammad katika majina yake ni Ahmad, ni Muhammad, ana majina mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko katika msikiti ambao umeitwa kwa jina lake, kisha tukifurahikia hii ni amani ambayo kwamba tumeipata hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambia watu, akiwahubiria amani, na ndio Uislamu. Uislamu ni al-Islam. Islam manake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Islam ni kujitolea katika amani. Uislamu ni kueneza amani. Uislamu ni kuwapa watu amani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupige mfano wa amani ambao waliokuwa nayo Mtume na wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, amani kubwa aliyotufundisha yeye, alikuja akapata watu hawako katika dini, lakini hakuwapiga vita wala hakuwaambia maneno ya kejeli. Alikaa na wao kama ndugu moja, aliishi na wao, akawapa mkataba, wacha ndani ya Maka, ndani ya Madina ameingia akapata watu si Waislamu wako pale, lakini akaishi nao na akawapa mkataba, mkikaa hapa kwa namna hili, basi na sisi tuko tayari kuwanusuru, sisi tuko tayari kuwasikiza. Bali ilikuwa zaja kesi ahukumiwa au ashtakiwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Mtu si Muislamu amshtaki Muislamu mbele ya Mtume, na Mtume akimhukumia, akimpa haki yule ambaye si Muislamu juu ya huyu ambao Muislamu alikuwa amemnyanyasa katika haki yake. Isitoshe, angalia uzuri aliokaa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ndugu zake wasokuwa Waislamu. Amekaa na wao mpaka mwisho amekufa, na nguo yake ameiweka dhamana au ameiweka rahani kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu, kwa Yahudi. Mtume nguo yake aliweka rahani kwa Yahudi, akawa atukua pesa pale kidogo, akaweka nguo yake, akasema nitakuja kurudisha hizi pesa, nichukue nguo yangu, na akafa na nguo yake iko kwa mtu si Muislamu. Ina maana alikuwa akiishi na wao kwa njia ambayo kwamba ilikuwa mzuri. Na huu ndio Uislamu. Uislamu ni amani. Hapa utaona katika kukaa, tumekaa watu tofauti tofauti, watu wa age tofauti, watu wa kutoka aina mbalimbali, makabila mbalimbali, wala hatubagui katika ukabila, hatubagui katika cheo, hatubagui katika ni hizi line mnazoziona. Akija rais na wewe ambaye kwamba ni mtu wa kawaida, mtasimama hapa hapa bega kwa bega katika laini hii nini. Hakuna high table katika msikiti, katika kuabudu, katika nini. Na ndio hii ni amani ambayo na raha na ladha ya kuwa hakuna tofauti katika Uislamu, wala kuangalia huyu ni nani wala huyu ni nani. Ndio Uislamu ambao kwamba alituletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukifurahikia ndugu zetu ambao mmekuja kuungana na sisi pamoja katika hili jambo ambalo kwamba lilokuwa ni kubwa sana kwetu sisi, na tuwaambia shukrani, shukrani sana, na Mwenyezi Mungu naye atawabariki, atawapa mafanikio mazuri katika kazi zenu, katika kuendesha kwenu mambo yenu, na nyinyi kama namna ambayo kwamba mlivyotupa mafanikio katika hili kuweza kuhudhuria pahala kama hapa. Na tuwakaribisha, Uislamu wakaribisha watu wowote, mtu yoyote inshallah akaribishwa, wala haivui kofia yako. Uchifu utabakia pale pale, ni chifu kama Shamsuddin, na Uislamu uko pale pale, na Uislamu anao, na twafurahika sana. Hii ni juhudi kubwa ya ndugu yetu Shamsuddin kuweza kuona ameyakubali haya na akatoa ardhi mwenyewe. Ardhi siku hizi ni mali bwana, haswa ndani ya Kenya yetu hii. Ardhi, kesi za ardhi ni nyingi kuliko kesi zingine. Kesi za ardhi ni nyingi kuliko kesi zingine. Lakini akaweza kutoa kipande cha ardhi na asijali, akasema hii itolewe kwa msikiti. Kisha asitosheke, akatoa nyumba zake. Watoto ishini katika nyumba kama hizi, mwalimu chukua nyumba kama hii ni uweze kuishi. Huo ni moyo mkubwa wa dini, ni moyo mkubwa wa kujitolea, na huo ndio Uislamu. Uislamu ukiingia kweli katika moyo wako, moyo wako hufunguka, moyo wako hupanuka, moyo wako ukawa na inshirah, ukawa huwezi kukubali au kukataa lolote ambalo kwamba ni zuri. Hapa na mimi nitaomba radhi, pengine nimetoelesha kidogo, nimeongeza dakika moja mbili, lakini shekhe langu ataniwia radhi ili na yeye ndio aje kuwazungumze, lakini na mimi anipa ishara ya kuzungumza. Inshallah tupate baraka zake, tupate kheri zake, tupate mafanikio na sisi iwe haya tuliyotoa yatakuwa yenye kunufaisha. Yeye inshallah akaribie shekhe letu ambao ndio kiongozi wetu katika yote, kiongozi wetu katika Kenya hii, bali katika East Africa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Laka alhamdu ya rabbi hatta tarda, wa laka alhamdu idha radit, wa laka alhamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tumefika hapa Pap-Onditi, kaunti ya Kisumu. Maana jina nimelitwalii mpaka nimelipata barabara mzima kwa kitwali jina hili. Kisha tukatuambie maana yake nini pia tulijue.
Mr. Chief atatueleza Shamsuddin.
Inshallah atatuelezea. Lakini ustadh kama usisumbuke sana. Ukiona ulipata sema papa basi tosha. Papa najua si Kihindi papa bwana. Alhamdulillah, tumefurahi sana kufika mahali kama hapa na haswa kuona nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, na ni msikiti Masjid Ahmad. Na mahali kujengwa msikiti ndio kupatikana amani, ndio kupatikana imani, ndio kupatikana usalama na ndio kuamirika. Leo tumekuja mwaka huu tuona nyumba ziko mbalimbali, lakini inshallah tukija mwakani na mwaka mwingine utaona. Ukitaka mahali pako paamirike, pawe pakubwa, jenga msikiti. Na ushajenga msikiti ndio ushajenga kila kitu. Usipatilize ngoja jenge chuo, jenge madrasa, jenga msikiti tu bwana. Ule msikiti ndio utajenga zote. Hata tukumbuka wakati mmoja ami yetu Sharif Hussein Malindi alikuwa anataka kujenga skuli kubwa, primary, nursery, primary, secondary. Sasa katika kujengea fadhili akampata mfadhili mmoja akamwambia mimi nitakujengea msikiti. Sharif Hussein akaa sita sita kidogo akasema, sisi bwana tunataka skuli primary, nursery, secondary, kwa nini? Ngoja basi kwanza tuangalie. Akamshauri mzee wetu al-Imam Al-Hadi Said Muhammad Sharif Said AlBeidh, akamwambia ustadhi, mimi nimepata kiwanja na sasa nina azma nataka kujenga nursery, primary, secondary.
Lakini sijapata mwenye kunijengea, lakini nimepata mwenye kujenga msikiti. Sasa naona nisubiri ujengezwe. Mzee wetu akamwambia, la, wewe jenga msikiti. Ukijenga msikiti ndio utajenga zote. Basi akakubali, jengeni msikiti. Kajenga msikiti, mashallah, sasa imekuwa ni markaz center kubwa. Imekuwa primary, imekuwa secondary, imekuwa kwa sababu ya nini? Ya msikiti. Maana msikiti huwa una baraka. Msikiti huwa una amani. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mahali popote pakijengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu lazima kupatikane amani, na ndio Uislamu. Ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, kitu cha kwanza alijenga msikiti. Maana kujenga msikiti ndio kujenga nyoyo za watu, ndio kujenga watu. Msikiti unajenga watu. Msikiti unajenga waumini, kwa sababu waumini kila siku wanakutana mara tano, kila siku wanajuana, wanasaidiana, wanapendana, kila siku mara tano tunakutana nao. Na kila siku ya Juma basi inakuwa ni kubwa zaidi. Na ndio kila mahali pa ibada ni mahali pa amani. Na mahali popote pakiwa na amani ndio hupatikana imani. Na ile imani lazima ipate amani. Na amani lazima ipatikane imani. Kuna amani na imani. Imani ni ile katika moyo, ile ndio imani. Na amani ni ule usalama, na bila usalama hakuna cha, hatuwezi kufanya chochote. Mahali kama hakuna amani, imani itakuwa vipi? Matha mahali kuna vita, Mungu asijalie, watu hawezi kuja kuswali, watoto hawezi kusoma, biashara haziwezi kutakuwa hakuna, ishakosekana imani. Kwa hiyo kitu muhimu ni kupatikana imani. Ile imani ndio ijenge amani. Na katika serikali kitu kikubwa ambacho kwamba imetuwekea sisi ni kutuwekea hawa machifu. Machifu katika kazi yao kubwa ni kueneza amani. Na machifu wametajwa katika Qur'ani, utaona ajabu. Aya 114 Sura An-Nisa, la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahi baina. Sio kazi ya chifu anzipinge, hakuna zingine. Wa man yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima. Yani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 4 aya 114 asema la khaira fi kathiri min najwahum, yani hakuna kheri katika kuzungumza mingi, mipango mingi haina kheri. Unajua ni mpango mara nyingine haina kheri. Kuna watu wengine penda siri siri kila saa, basi wengine roho zao si mzuri. Lakini hakuna kheri katika kuzungumza kwao illa man amara bisadaqa, ila aliamrisha kufanya, kutenda. Yani ndio kutenda mambo maana ni kufanya sadaka kujenga msikiti. Si unaona ametoa kiwanja, si ndio katika hizo amara bisadaka. Kuamrisha ni kutilia nguvu, ni kutilia vikwazo. Yani sadaka ni kufanya kitu cha maendeleo ya watu. Kazi ya serikali na viongozi wa serikali ni kila mahali kupatikane maendeleo. Na maendeleo hayapatikani mpaka kupatikane sadaka. Bila sadaka maendeleo yatakuwa vipi? Hakuna maendeleo ya mdomo. Wewe kama tuambie mkae mzungumze, hapa tunataka msikiti, basi ndio itakuwa msikiti. Hapa tunataka shule, ndio itakuwa shule. Haiwezi mpaka man amara tuamrishe, tuwafuate tuwezao, tuwafuate matajiri, tuwafuate wafadhili bwana. Kuna mara fulani tutakuja. Mara nyingine watu hufuata wakaambiwa hawajui ilmu ghaibu wao. Ule tajiri atajua kama mahali kuhitajika. Hata tajiri aliyoko Malindi, Mombasa atajua wapi kuna Pap-Onditi, kuna kuhitajika msikiti, mpaka umwambie sasa kuna mahala fulani, kuna maendeleo fulani. Kama ni chifu atukue salamu zetu za hapa, apeleke kwa serikali, apeleke kwa county, apeleke wapi bwana, kuna mahala fulani kuhitajika. Kote inshallah kutaamirika, hata barabara inshallah ni itatengezwa inshallah taala. Kutakuwa mahali pakubwa sana hapa inshallah. Man amara bisadaqa au ma'ruf, au kuamrisha wema, sio maana au maana kiasi hili ni hili au maana ni wao ile, maana sio na au ni ya shaka, maana yani sio kufanya hili ufanye hili. Man amara bisadaqatin au marfu wa ma'ruf au bi maana wa, ndio maana yake. Yani maarufu, maarufu jambo zuri, wa kullu maarufi sadaqa, kila jambo ambalo kwamba ni zuri ni sadaka. Hata maneno mazuri pia ni sadaka. Maarufi ni kitu ambacho kwamba kinachojulikana kwa kuwa ni kizuri. Hata wewe ukitaka kumwamrisha mtu jambo zuri mpaka uamrishe kwa maarufu, na hata utakumkataza baya pia mkataze kwa maarufu. Maana murunasa bil ma'rufi ma'rufan wa nahunasa anil munkari ma'rufan, yani ukiamrisha watu jambo zuri waamrishe vizuri, na ukiwakataza watu baya pia wakataze vizuri.
Sio maana kuamrisha uamrishe vizuri, kukataza ukataze vibaya, utazidi kuzidisha ubaya. Yaani mahali unaona kuna makosa, basi ujue namna ya kuzungumza nao. Ndio utaona jambo kikutokea matatizo kote, serikali haiwezi kuleta jeshi, kuleta jeshi, wapigeni la, itapeleka chifu, hebu angalieni kuna mizozo fulani, kuna jambo fulani, atatengeza. Ndio tukapata sifa ya chifu wetu Shamsuddin katika juhudi kubwa anazofanya kutaka watoto wasome. Hata watoto kama hawaendi shule, basi ataitwa yeye azungumze na wale watoto. Ndio maarufu sasa. Maarufu ni jambo linalojulikana. Linalojulikana kwa kuwa ni zuri. Na kila jambo ambalo kama linalojulikana kwa kuwa ni zuri ni sadaka. Kila jambo ambalo kama linalojulikana ni zuri, jambo la maendeleo. Yaani Uislamu unakupa thawabu. Wala Uislamu haubagui kumfanya mwema, si lazima awe Muislamu tu, hata asiokuwa Muislamu. Bali yule asiokuwa Muislamu atakamfanyia zaidi ili aone Uislamu, aingie katika Uislamu. Kama nilivyowaambia kutoka kule Urudi, tukaambiwa bwana, maji hapa yako, lakini maji haya si Waislamu peke yake na wasiokuwa Waislamu. Na tukafurahi neno hilo, kwa maji watatumia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hata hayawani pia, hata wanyama pia watiwe katika share ya maji pia. Ikiwa kuweza kusaidia wanyama watapata maji kunywa pia ni sawa. Ikiwa Waislamu ndio sawa. Mtume asemaje? Thalathun la yumnana, siku tatu fai kumnyima mtu, almau walkala wanar. Vitu vitatu mtu akitaka usimnyime. Mwanzo ni maji. Maji mtu yote mpe. Nyingine ni manyasi, alkala, manyasi pia usimnyime mtu. Kisha nar, moto, yani mtu ataka kuwasha moto, ataka kibiriti, ataka makaa, ataka kuni, ngale vitu vidogo hivi. Lakini hivi ndio vinavyojenga imani, hivi ndio vijenga salama, hivi ndio vijenga mahaba. Bali kuna watu ambao kwamba wataingia motoni kwa sababu kunyima watu vitu vidogo tu. Failul lil musallin alladhina hum salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna maman almaun. Almaun yani wanyima watu vitu ambao kama almaun. Almaun ni kitu ambacho kwamba kichache chenye manufaa. Yani Uislamu hautaki hata mtu akikuomba kisu basi mpe, akiomba jembe mpe, akiomba shoka, basi usinunue jembe lako, usinunue shoka lako, usinunue kisu, unaomba omba tu wewe, mpe. Hata kikuomba chumvi, chumvi tu bwana. Ile kupeana ndio kupendana. Tahadu tahabu. Yani Mtume asema peaneni mtapendana. Yani wewe mpe mwenzako na yeye akupe. Badilishana piga. Maana wewe pia usipende kupewa tu, usiwe kama kaburi. Kaburi upewa tu, hatoi kaburi. Ashona kaburi kitoa kitu, yeye upewa tu, upokea tu wewe. Yani wewe mtu akikupa hichi, wewe unampa hichi. Wewe unampa hichi. Hata yale maneno. Angalia Uislamu ulivyokuwa dini mzuri. Alkalimatu tayyiba sadaka. Alkalimatu tayyiba. Yani maneno mazuri ni sadaka. Unajua mara nyingine sisi kuna thawabu za bure hatukufanyi. Kama kuzungumza, hakuzungumza kuna kazi gani? Kuzungumza kuna kalimatu tayyiba ni mazuri, lakini si maneno uongo. Msidanganye watu, kalimatu tayyiba, kilma kilikuwa kizuri sadaka, kalimatu tayyibat itakuwa ni sadaka. Yaani Uislamu ukiongea na mtu maneno mazuri ni sadaka. Basi hilo kubwa zaidi, tabasumu fi wajhi akhika sadaka. Yaani kusmile, kutabasam, angalia Uislamu. Yaani kufungua meno unapomuona Muislamu asokuwa Muislamu ni sadaka. Yaani ukamwona mtu kamsalimia tu, habari yako, habari yako mzee, salamu alaykum. Yaani ile tabasum ukafurahi, hakuna gharama, bali ile kusmile tu, tabasumu fi wajhi akhika sadaka. Kwa hivyo Uislamu ndio Mtume asema la takhirana min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Yani msidharau katika mema, japo kutana na mwenzako uso wa furaha. Sisi Waislamu tukiwa na tabia mzuri, tukiwa na vitendo vizuri, tukiwa na mambo mazuri, basi wale Waislamu, basi kwa Waislamu ndio watakuwa. Lakini sisi Waislamu tukiwa wabaya, basi wale tutazidi kwa ubaya. Kwa hivyo sisi tuoneshe tabia mzuri, tuoneshe kwa mambo mazuri, tuoneshe kwa vitendo vizuri. Tusibaguane rangi, tusibaguane kabila, tusibaguane miji, sote tuwe ni kitu kimoja, sote ni binadamu. Tunasema kuna ubora Mwarabu, asokuwa Mwarabu, mweusi, mweupe, isipokuwa kwa takwa, kumcha Mungu tu, kuogopa Mungu ndio bora. Maana kwani mweusi na mweupe nini? Hakuna kitu. Kwani ule mweusi ukimkata atatoka makaa, atatoka lami? Ule mweupe atatoka maziwa? Damu mweupe na mweusi ni tofauti.
Basi watu wote ni ila bitakwa, wale wachaji Mungu, viongozi wa dini, viongozi lazima tuheshimu. Maana Mtume ametupa istilahi, mkubwa aheshimiwe, mdogo ahurumiwe. Basi mkubwa apa heshima na mdogo apa ahurumiwe. Kwa katika kazi kubwa ndio hiyo, man amara bisadaqa ma'ruf au islahi baina nasi, au kusuluhisha. Islahi baina nasi ni kupatanisha, yani islah, mahali kuna vita, mahali kuna ugomvi, yataka wewe upatanishe. Mtume aliambia maswahaba, ala ukhbirukum bi afdali min as-salati was-sadaqati was-siyam, yani siwapi habari jambo ambalo kama ni bora kushinda swala, kushinda saumu, kushinda sadaka. Maana ndio mambo makubwa, swala, saumu, sadaka. Kuna jambo ambalo ni bora kushinda yote matatu, islahu dhatil bain, yani kupatanisha wenye ugomvi, kupatanisha wenye utesi. Ndio kazi ya machifu, kazi yao ni islah, yani kupatanisha watu wamekosana, watu wagombana. Tena kama tumwambia, tunaona Ustadh Fadhil pia ugomvi wa mashamba namna gani, watu kuvamia mashamba watu, watu kushtaki mashamba watu, watu kutaka haki zatu, ndio tena ndio na ndio maofisi yote haya. Law ansafa nasu lastaraha alqadhi, maana kesi zote ni watu kudhulumia. Sasa machifu kazi yao wasuluhishe. Kuna ugomvi wa shamba, kuna ugomvi wa nyumba, ugomvi wa hichi. Ikiwa Muislamu ende Kiislamu, ikiwa sio Kiislamu ende kila mtu ba ndio kwa mirathi. Waislamu kuna elimu maalumu ambayo inasomwa, watu wakifa watarithishwa vipi, yote nini ili kusipatikane ugomvi. Mtume akasema wafasadu dhatil baini ama ifsadu dhatil baini hiya alhalika, yani na kuwaharibu wale ambao kwamba wenye utesi ndio kunyoa. Kuna watu ambao kwamba wana watu wana vita, badili wao wasuluhishe ama waangalie kama mpira, wao ndio huzidisha vita, wao ndio chukua huku wakapeleka huku, ya huku wakapeleka ya huyu akamwambia huyu, wa huyu akamwambia, baadhi ya sawa watengeze, wao ndio huharibu. Mtume asema hiya alhalika, hiyo ndio hunyoa. Wajua hivi vita ni kama mfano moto. Tukiona mahali kuna moto tukiwa ni maji tukatie, lakini wewe unaona mahali kuna moto alafu unakuja na patroli unatia pale, kweli moto utazimika au utazidi? Basi kuna wengine kazi yao ni kuvunja tu, wameumbwa hivyo. Wa mahali pakitengea mpaka wavunje, mahali kukiwa na amani mpaka kosesha. Kuna watu maalumu kazi yao ni ifsadu dhatil baini. Raha yao na vita yao ni kuna wale wenye kuteta wamezidi kuteta, ndio raha yao. Lakini na hasira zao ni kuna wale waloteta wameanza kurudi nyuma, wameanza kupatana. Basi utaona ufuata, huu ni hivi, huu ni hivi, huu ni hivi. Hao lazima tuwajue wako katika mujtama. Waswahili ambao mahali kukiwa na mwema na mwovu pia yuko, na mahali kukiwa na Nabii Musa na Firauni pia yuko hapo hapo. Hapo Musa tu, maana Musa paka na Firauni pia. Maana Musa atengeza waharibu. Maana patikana islah. Na Mwenyezi Mungu asema hawezi, wama kana rabbuka liyuhlika alqura wa ahliha bidhulmi wa ahliha muslihun. Yani mahali kukipatikana watu wenye kutengeneza hapa angamii, hapa haribiki. Lakini mahali kama hakuna mwenye kutengeneza ndio kuna haribika. Unajua kuna mtu anaitwa Swaleh, kuna mtu anaitwa Musleh. Kuna mtu yeye peke yake ni mwema, anaswali, anafunga, omba. Lakini kuna mtu ambaye ni musleh, musleh kutengeza. Akiona mahali pameharibika, yeye kufanya musleh, yani atengeza, nifanye hivi, nifanye hivi. Ndio ule katika dua wasli kula musleh. Yani ule mwenye kutengeza ndio Mungu amtengeze. Lakini sasa itakuwaje asli na yeye ni musleh? Ay, kama ilikuwa ni swali ingekuwa makosa, lakini asli ala kuli muslim, asli kula muslim, ule alotengeza mpaka na yeye Mungu amjalie atengee, azidi kutengeza. Kwa hivyo alotengea na ndio aweza kutengeza, asotengea hawezi kutengeza. Tuko
Sasa.
wewe umetengea ndio utatengeza, lakini kama wewe umeharibika basi huwezi kuharibu, na pengine atataka kutengeza ndio utaharibu zaidi. Itakuwa tukimalizia kutosha, nafikiri tumepata darasa la machifu na wao wako hapo. Yule mmoja alikuwa amekosana na mke wake, mtu amegombana mke, akamwambia mwenzake, nataka unipatanishe na mke wangu, maana bado sijamuata, nataka unipatanishe. Akamwambia sawa, ngoja nikupatanishe. Akamchukua na yule bwana mwanamume akaenda kwa yule mwanamke, akamwambia bwana, mimi nimekuja kusuluhisha, kupatanisha, maana ndo kazi za machifu na mashehe na walimu. Haya, mke uko hapa hapa?
Bwana amekuja kupatanisha, lakini nakwambia we mume hapo hapo mbele za mke, bwana mke, sikiza, huyu mume wako mstahimilie sana huyu. Huyu mwanzo hapigi mswaki huyu. Huyu makapo yake unuka huyu. Huyu mgumu. Huyu afanya wewe ule mwanamume kama la haula wala quwwata illa. Baada ya wewe kutengeza ndio umekuja kuharibu sasa. Wewe mtaja ila kwa mke wangu alikuwa hazijui. Sasa amezijua wewe kumwambia, sababu ndio kutengeza ni kwa kutengeza. Wewe ambaye ukitaka kusuluhisha sharia kwambia hata urongo tumia. Utapatanisha watu wala upate madhambi. Ule urongo baada ya kupata madhambi, lakini kwa sababu ya kutengeza na kupatanisha na kusuluhisha utapata thawabu. Tupo. Urongo ni haramu. Unajua urongo ni haramu, lakini mahali patatu hakuna uongo si haramu. Mahali patatu tumia uongo, urongo na utapata thawabu. Mahali pa kwanza, mahali pa kupatanisha watu. Ikiwa kuna gomba, bwana yule amenituma ataka maslaha, ule hata pengine kukutuma kama hapo ni sawa. Tumia uongo kwa kupatanisha watu. Bwana hata amenipa senti nini nikupe, kumbe mtu ameteta atakupa senti umpe. Lakini yule ataridhika. Na mahali pa pili ni mahali kwenye vita. Kwenye vita pia tumia uongo. Mahali kwa kugombana nini, jaribu kuingia na uongo tu utapatanisha. Mahali pa tatu ni mke wako. Hawa wake zetu tusiombe ukweli 100% jamaa. Ukiambia 100% mke wako atagombana. Kuna mwingine lazima ufiche fiche, umepata kitu kidogo. So tuwe tufanya pesa sana mke wangu. Mke wangu mimi nina 100,000 nimepata leo. Au utazikosa zote hizo. Nipe na hivi na hivi na hivi mimi. Mahitaji yatatoka hapo. Anahitaji chochote, lakini atakwambia nina 100,000. Kulingana na ile total yake hazitoshi hizo. Sio kukutosha wewe, yeye hazimtoshi. Kwa mke wako aweza kumdanganya. Mata umeoa mke mwingine pia. Aweza kumdanganya. Mimi sikuoa. Wanisingizia tu wale, mimi na wewe kumbe mke asili. Waonekana usafiri urudi, hata ndio upole, ndio kupapa pole na mgonjwa uomba asante safari, kumbe una nini? Naenda kuomba hata moja kuna kwa chomboa aketi sehemu za Likoni akana mwanamke huko town. Sasa hana njia ya kuja, kabida mdanganye mke wake. Naenda kwenye burda. Na kila Hamisi ati burda. Basi burda zote Alhamisi. Mwida akaja akakamatwa akashikwa na mke wake. Mdanganya nenda kwenye burda kwenye dua, kumbe ndio kwa mke pesa kudanganya. Nenda Kisumu na kazi kidogo, kumbe una mke kule. Na Pap-Onditi na wewe, basi kumbe una jambo fulani. Basi akaenda akajulikana akamwacha yule mke. Mwida akaja akaoa mke mwingine yule bwana. Akaoa mzee Imamu Hadhi Muhammad Sheikh Said, rafiki yake sana bwana. Siku hiyo uko hospitali ustadhi akaja na ule mke. Na ustadhi kashapata ripoti kwa huyo kwa kimdanganya mke wake ambaye anaenda kusoma burda Mombasa, kumbe enda kwa mke. Mwida kuja na mke mwingine. Ustadhi akamwambia, "He, na huyu utasemaje tuma tuko tabu ya smile." Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na
Kwa inshallah tumkaribishe chief naye.
Mr. Chief, tutambulishe machifu wenzako.
Chief naye. Na atoe kalima shukri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shamsuddin Odoyo, mimi ni assistant chief ya area hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufika area hii na Uislamu kufika eneo interior kama hii, na nimesema asante sana kwa Mwenyezi Mungu kutembea na nyinyi wageni wetu mkafika hapa.
Wanidai
Tuliambiwa na Ustadh Awad mtakuwa hapa tarehe 27 na mmefika, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Bila kuchelewa, let me take this opportunity to introduce watu wangu.
kuja mbele itakuwa vizuri. Sasa
Wacha nianze na pande ile.
wasimame.
Pastor, inuka na useme jina lako. Huyu ni pastor wetu wa area hii na ni one of my village elders. Tunafanya nao kazi. Andrew
Kwa majina ni Andrew Otieno Migwambo,
ni pastor wa Apostolic
mtoto wa Baptist.
Baptist Church. Asante sana. Mwenye anamfuata sasa ni my counterpart, Assistant Chief Molo Sublocation, tuko naye kwa location moja na ni Bishop. Bishop, karibu.
Simame tumuone.
Ni asante. Habari zenu. Kwa majina naitwa Jojo Mulakal. Wakati hii ako likizo, hafanyi kazi sahihi, anaomba tu, anaona watoto.
Sasa mimi ndio assistant chief ya Kabodo East, namshikilia. Siku ile atarudi nitampatia funguo akuje kazi.
Jaja.
Nasema karibuni katika Kabodo East, karibu Pap-Onditi.
Asante. Asante.
Asante.
Asante sana Mr. Chief. Sasa number 3 ndio chief ya Lee location Pap-Onditi. Karibu Mr. Chief.
Habari wa wageni wetu wote, karibuni Pap-Onditi.
Mzuri. Asante.
Mimi ndio chief wa area hii, naitwa Chief Charles Ogola. Samsudin ni rafiki yangu sana na tumefanya kazi vizuri sana, lakini Uislamu kuingia kule hapa nyumbani ilikuwa ni shida, shauri watu wengi walikuwa hawajui maana ya Uislamu. Wakati alianzia, wakati mama alifariki, mama ya Samsudin, ilikuwa ni vita sana. Alitaka kumzika Kiislamu, watu wakakataa, lakini ni Mkristo. Lakini nilikuja nikaingia katikati, nikasema mama lazima azikwe Kiislamu. Ni ukweli hiyo Samsudin?
Ilifanyika.
Mama akazikwa vizuri, amelala vizuri.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo tunasema asante kwa hii maendeleo tumeona mmeleta hapa ya maji, hii madras na msikiti, tutashiriki pamoja, maneno ya Mungu iendelee. Karibuni sana nyumbani Pap-Onditi.
Asante.
Sasa huyu ndio chief wetu. Unaona hata hiyo miaka yake imesonga, au karibu kujoin wazee pande hii. Na ni kazi yangu pia, mama yangu ndiye alileta mama yake area hii. Unaona neema hiyo? Haya, tuko na chief jirani. Number 4, Mr. Mboya. Karibu.
Hamjambo. Majina naitwa Kenneth Mboya. Mimi ni chief wa location inaitwa Nyalunya. Nyalunya na Pap-Onditi ni majirani. Shamsudin tunafanya naye kazi, ni marafiki. Akiwa na shughuli nyumbani huwa anatuita, tunakuja, tunakaa pamoja na yeye. Akiwa na yetu huko pia tunamuita, tunakaa pamoja. Kwa hivyo nimefurahi kuwa na nyinyi. Naomba tu hapo mbele labda atanisukuma hata mimi niingie huko.
Wakaribishwa
Karibu.
kutoka leo, acha mbele, kutoka leo tunakukaribisha.
Haya. Asante sana Bwana Mboya. Mwenye anafuata sasa ndio last born wetu hapa Pap-Onditi location. Ndio last born. Assistant Chief Olembo. Karibu, lakini jina yako ya Islamu nataka useme. Karibu Assistant Chief.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nina majina mawili. Waislamu wananiita Yusuf,
Allahu Akbar.
Wakristo wananiita Daniel. Mimi ni Mkristo ambaye alisilimu alafu nikalegeza tena. Kwa hivyo mambo ya Kiislamu kidogo nayajua, kidogo yananipotelea. Otherwise nimewakaribisha, karibuni Pap-Onditi. Mimi ndio kitinda mimba katika hii ofisi.
Oh, mashallah.
Asanteni.
Hapo watatu.
Kwa hii location tuko na sub locations tatu. Mimi niko Kabodo East, yule Moro, huyu ndio Olembo. The newly appointed assistant chief. Ndio kitenda mimba sasa ndio ako nyuma yangu sasa. Haya, tuko na mwenzetu hapa. Nafikiri kuna wakati mlisikia kuna watu wengine walikuwa wanatusumbua hapa na mambo ya ujenzi. Kuna mtu aliwakanyagia brake. Sijawahi kuwaona tena. Bwana Felix, karibu.
Nimesikia kidogo. Salamu alaikum.
Ala.
Wa alaikum salam. Muniwe radhi kama nasema vibaya. Kwa majina naitwa Felix Opio. Rafiki yetu sana tena ndugu yangu hapa nyumbani Odoyo. Na nikukaribisha hapa. Mimi natoka Kisumu, nikakimbia sana nipate wageni wetu. Na nimeshukuru, nimefurahi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia katika msikitini. Siku ile ya kufunguliwa nilikuwa nataka kuingia lakini nilikuwa mbali kidogo. Kumbe nimeona pale pazuri, kuna carpet nzuri. Kila mtu ni sawa hapa. Sisi tuko hapa nyuma, tuko sawa na wenye wamekaa chini.
Hiyo utaratibu ni imenifurahisha. Leo nimegundua na nasema ukweli, siri ambayo inafanya huyu anang'ara katika kazi yake ya chifu kushinda wengine.
Mashaallah, mashaallah.
Kuna mtu amehubiri hapa, lakini sijui jina lake vizuri, kwamba Uislamu ni hakika, imani na usalama ndio msingi huu ndio tuko nayo. Na kutaka kujua hii, hata ukifika pale barabarani, ndio kufika kule Katito, uliza ni chifu gani mzuri Nyakach, utasikia tu ni yeye. Si hata ndio ni wabaya, hapa ni wazuri tu. Jambo la pili, kwa hiyo ndugu wetu ametushinda kwa uzuri. Sisi pia ni wazuri, lakini ametushinda kidogo. Penye ndio amekushinda unakubali. Kufanya kitu kama hii hata sisi Wakristo hatuwezi fanya kwa maboma zetu. Leta kanisa na nyumba kwa boma lako. Na tena ndio maana naona amebarikiwa kuwa na bibi watatu na wajenga permanent yote sio rahisi.
Profesa
Ni ishara kwamba mtu amebarikiwa. Nikikaa chini kwa maana sitaki kuongea mingi, ningesema vitu mingi, lakini siku moja tukaribisha vizuri, na naona ikiendelea hivi, mwalimu ametufundisha kitu hapa, namna ya kuongeza bibi wawili au watatu. Naenda kutumia hiyo niongeze hata wa pili. Asante sana bwana chifu wetu, Mungu akubariki.
Asante sana. Mashehe ni kawaida wanasiasa. Wanasiasa wanaongeanga hivyo. Unaona vile machifu wameongea kama administrators, ikifika kwake ni siasa ile maandamano. Shehe wetu karibu shehe.
wa kutoka wapi? Hujatueleza. Wengine wamjua kutoka wapi?
Okay. Ya mwisho hapa kwetu tulizaliwa wanaume 6. Tumebaki watatu. Wao watatu kuna bishop na ndio first born, ndio ni elder, ni mkubwa sasa hapa kwetu. Ni bishop, kanisa yake iko pale Usadawat.
Naam.
Kanisa ile iko pale.
Ndio.
Alafu namba 2 sasa pia ni overseer ya Full Gospel. Yuko kule chini hakupata nafasi.
Okay.
Sasa huyu ndio mkubwa hapa kwetu. Karibu Mr. Kilio.
Assalamu alaikum. Nashukuru sana kuona wageni kwa siku ya leo. Nafurahia kwa maana nilielezwa ndugu yangu asubuhi, wageni watakuja hapa. Lakini nimealika nyinyi mkae pamoja na sisi. Karibuni sana.
Shukran.
Nimefurahia kwa maneno nimesikia mwalimu ukisema. Kwa maana hata wakati nilikuwa nakaa Marsabit, nilikuwa kwa pahali Waislamu walikuwa wanakaa. Na niliona wako na mambo zingine mzuri. Hilo mapenzi mmesikia akisema hapa. Na hiyo ndio inatakiwa kama watu wanakaa pamoja, wawe na mapenzi. Ndio hata mtu akienda kuomba kitu asinyimwe. Na hiyo ndio inaleta raha pamoja. Hata mkiwa ndugu, mnaweza kawa ndugu, mgombane, mpigane, baadaye nyinyi ni mandugu tu. Sasa dhehebu ndio tuko pamoja, hatuko pamoja, tuko tofauti. Mimi ni Mkristo, yeye amechagua Muislamu. Lakini sioni ni kama ni mbaya, kwa maana yote ni ya Mungu. Sasa tuko pamoja, tuko kwa barabara moja. Kwa hiyo maneno yote sasa naona kama ni mzuri. Nimesikia mambo ya maendeleo na zingine na zingine, ikiwa inawezekana kufanyika hivyo, tutafurahia pamoja. Kwa maana maendeleo ikiingia pahali, kila mtu anakuwa na raha. Kwa hiyo kitu imetendeka. Sasa ile kitu mnaomba sana, hata tukiwa pamoja hivi, Muombe tu hiyo Mungu tuwe pamoja, situwe na maneno ya kugawanya watu, maana family unajua inakuwa na maneno mengine. Sasa mambo kama hiyo haifai kwa family. Family inafaa iwe na upendo na umoja, ndio kila kitu inaenda pamoja. Hata nikikosa ndugu yangu ananipe, akikosa mimi nakupe. Juu tunaomba Mungu mmoja. Kwa hivyo nimefurahia sana na nimekaribisha nyinyi yote kwa hii boma yetu, muwe free. Mungu akubariki.
Asante sana Bishop. Ustadh Awad.
Yes.
Alhamdulillah tuko na wanafunzi wetu pia kutoka Urudi, na upande huo Abdul Karim ako wapi? Atawaintroduce hao wanafunzi wetu. Kuna wageni walisilimu hapa juzi Urudi Secondary. Urudi Secondary tuko na wanafunzi watatu. Gogola tuko na wanafunzi wawili secondary. Kagwel Primary School tuko na wanafunzi wawili junior secondary na class 8. Lisana form 1 tuko na watoto pia wa form 1 wawili. Papulisana tuko na wa class 8, class 5, grade 7, class 3. Hiyo grade inaitwaje? PP1, PP2, Kandiege class 4, class 5 na PP1. Kwa hivyo kwa hii mashule yote Waislamu wako represented fully. We only have Moro and Olembo.
Takbir.
Hatujapeleka watoto pale, but in the near future tutakuwa na representatives there. Niliwaambia waende pale waonyeshe tabia mzuri ili wenzao wajiunge na sisi. Alhamdulillah, urudi mahali akina Abubakar wako na Isa. Tayari tuko na wengine wamejoin hapa last Friday. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunatoa shukrani za dhati kwa yote yaliyofanyika. Iliyobakia ni zawadi, na hizi zawadi mimi nilikuwa nimetegua list yangu ya watu watano kwa sababu ni watu wenye kutumikia sana msikiti, lakini nikifika hapa mlezi wangu shekhe langu ile listi mwenyewe ameweka listi yake nyingine, na hata nimeshangaa mwenyewe amechagua watu hapa hapa mwenyewe atakawapatia. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hakupata ajue kwa nimemwandika katika listi yangu, next time atapata inshallah. Kwa hivyo hii inshallah ni listi niteguliwa na mwenyewe shekhe langu, wala siwezi kumpinga katika amri hiyo, kutokana na hao ambao kwamba wenye kutumikia nyumba ya Mungu inshallah, na wengine watapata kwa njia nyingine. Lakini hapa kuna mswaki. Hii ndio miswaki aliyokuwa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam apenda sana mwenyewe kupiga, akiingia katika nyumba yake, akiingia katika ibada, akitaka kusoma Qur'ani, akitaka kumtaja Mungu, anapiga mswaki. Na ndio katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwaku matharatu lilfam mardhatu lirabbi, mswaki ndio unasafisha mdomo kutoa ile harufu mbaya na unamridhisha Mola wako kile ukipiga mswaki. Kwa hivyo mswaki kila mmoja atapata, lakini hizi vitu vitano mwenyewe shekhe langu ametegua na kila mmoja ataridhika, ambao kwamba alokosa ameshinda aliyepata. Kwa hivyo tafadhali habibi, inshallah keti katika kiti inshallah.
Afwan.
Naam,
Chifu alisema kuna mwanafunzi ataintroduce wanafunzi waliosilimu.
nafikiri hawakupata nafasi ya kuja ama wamekuja?
Wako hapa. Wamekuja hapa.
Oh, watakuslimu.
Wasimame. Washaslimu.
Shaslimu atakuslimu.
Washasilimu, wataka introduce,
Wameslimu waonekane.
Ah, basi njoni mbele, njoni mbele.
Wasimame waonekane.
Simamani.
Asimameni inshallah. Majina yao?
Kutoka watasema wenyewe.
Jina lako? Isa. Na wa pili? Muhammad Abubakar. Mashaallah.
Mashaallah.
Isa Muhammad Abubakar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kaeni sasa, tosha.
Inshallah katika naam, katika zawadi zilizopangwa, wa kwanza ni mzee wetu Mzee Ali. Mzee Ali ndio tuweza kusema katika nyakati yetu ndio Muislamu wa kwanza katika Uislamu kuja nyakati, na mashallah ameweka msimamo uliokuwa ni mzuri, na ndio mzee wetu. Tukitaka na jambo lolote, mimi na Shamsuddin tunaenda kumuona yeye inshallah.
Ya pili mwenyewe amemtegua Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakar anachaguliwa inshallah naye aje. Lakini nitamwomba Sheikh Abubakar, hakuna makosa kama utanipisha mimi inshallah. Utatafuta mwanafunzi yoyote, yeye na Sheikh Anwar nawaweza mimi. Sasa utaangalia yenyewe inshallah. Lakini majina tutataja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Watatu inshallah atakuwa ni Sheikh Anwar Almaisara. Inshallah Sheikh Anwar kama ukitaka inshallah Sheikh Anwar uko wingi bwana wanafunzi hapa.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Lillahi alhamd. Watatu ni Mr. Chief Shamsuddin. Mr. Chief Shamsuddin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Watano ni Baba Kasim. Watano amechaguliwa ni Baba Kasim. Kwa hivyo kila aliyekosa naweza kusema kwa lugha nyingine anidai. Anidai kila aliyekosa anidai.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Inshallah tumemaliza. Ilibakia ustadhi inshallah ututilie dua hasatan kwa msikiti waliopatia microphone alhamdulillah, vitu hatukutarajia kuvipata, waliotokea stima, mambo matatu inshallah, na waliotujengea madrasa, waliotujengea msikiti, na hizi microphone zimekuja ndio anza kuzifungua kwako wewe katika msafara wako inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hivyo na waliotokea stima pia.
Inshallah tutaombea wote waliotujengea, na mkubwa kuombea ni Sheikh Shamsuddin ndio kiwanja kama si msikiti ungejengwa wapi?
Naam, naam, haungejengwa kweli, ndio
Yeye inshallah yeye nalitolea spika na taa na maji
madarasa.
na madrasa iliyoko nyuma hapa, wasimamizi wake wako hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie katika harakati, na kila anasimamia na kila anasaidia na kila alitabaruku kwa sadaka ambayo kwamba itakuwa kufuatia na kila ambayo kwamba atasimamia inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie wote. Subhana asri la taqula. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع
Ila fi Quraish فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر.
Sheikh Muhammad, Jafar. Jafar.
محمد المصطفى الفاتحة.
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وصحابة الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم يا من وفق على الخير خير وعنهم عليه، وفقنا للخير وعنا عليه. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا من يسير في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا من خالف أمرك وعصاك. اللهم يا ربي kama ulivyotukusanya hapa katika nyumba hii yako, ukaweza kutukusanya kwa khair, na tulipe khair, tupe mambo mazuri, na ndugu zetu wote waliokuja, machifu na nani, mabishop wote, Mwenyezi Mungu pia na wao wape khair. Mwenyezi Mungu tuongoze katika dini yako ya Rabbi, watujua hali zetu, tujua nyoyo zetu, basi tuongoze pale ambapo kwamba unapotaka kutuongoza na utuweke katika kheri insha Allah taala. Na ya Rabbi tupe mvua za kheri, mvua za baraka, mvua za makulima, mvua zituenee katika majumba, katika mashamba, katika makulima, katika mifugo, tupate maji, tupate makulima, tupate chakula katika Kenya yetu yote hii na nchi zote ambazo kwamba Zilizoko katika ulimwengu kama huu. Uturudishe katika majumba yetu salimin ghanimin ghaira khazaya wala maftunin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi.
Bila kuchelewesha, nataka kuwafahamisha machifu wetu wote. Kuna wazee wawili hapa tumewataja, mmoja ni Sheikh Abubakar wanatoka Kisumu na Sheikh Anwar. Nilipokuwa nataka kuja Nyakach kuja kuanza kazi yangu, hawa ndio walionipokea. Niliuliza wao kwanza, nataka kuja huku mnasemaje? Wakaniambia wewe njoo, tutasimama na wewe. Kwa hivyo ni muhimu kuwa tuwatambulishe mpate kuwajua, na ndio hawatuachi. Na hii msikiti kwanza kujengwa, miti ya msingi ni wao foundation, na hiyo madarasa foundation ni wao, na moyo wao yote wao wako tu viwiliwili wao viko Kisumu, lakini nyoyo yao yote iko hapa Pap-Onditi. Kwa hivyo shukrani, inshallah tumemaliza inshallah.